Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku
Yep. DC.
pamoja na TEAM ZARI.
Okay.
TEAM ZARI inaonekana wanaumia sana wakiambiwa kwamba au wakisikia maneno kwamba Fred Vunjabei yuko na Hamisa, eh?
Okay. Hamisa Mobetto. Yani unajua ni mtu ambaye mtu mwenyewe ambaye ana pesa, anasifiwa, ni mpambanaji, ana investment kubwa, kawekeza sehemu tofauti tofauti.
Wanaona gepu kubwa.
Kwa hiyo inakuwa ni kama vile kwao ni pigo fulani hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanajisikia vibaya kusikia Hamisa yupo na Fred Vunjabei ambaye Fred Vunjabei amewekeza pesa kwenye makampuni tofauti tofauti, Simba, mara polisi, mara nini na vitu vingi sana sasa hivi.
Kwa hiyo wanaona ili ni gepu kubwa.
Hamisa afu ukizingatia kazana Majizo ambaye pia ana hela, kazana na Mondi ambaye pia ana pesa, afu tena wasikia tena na date na Majizo.
Kwa maana yake maisha yake yanaenda kuwa hivi.
Yaani inakuwa ameenda kwa burudani, anaenda kwa mwelele, burudani, kicheko.
Sasa bwana wameweza kuposti hapa maneno ya Mwijaku, alikuwa katika kipindi akizungumza, tumsikie hapo.
Okay.
Au Husna, wewe unafikiri mimi ni chawa? Husna, futa kauli. Mimi chawa Husna?
Mwijaku. Yako big chawa.
Au Husna, wewe unafikiri mimi ni chawa? Husna, futa kauli. Mimi chawa Husna?
Mwijaku, kwani wewe nani?
Sikutegemea. Hapana. Mimi ni mwanafamilia wa Too Much Money. Mwanafamilia kama washikaji zangu wale. Leo mimi Husna unakiri mimi chawa?
Mimi najua wewe chawa.
Jamani, sio chawa. Mimi nimeajiriwa.
Lakini chawa ni sifa nzuri tu mjini.
Sitaki.
Wewe umeajiriwa ndio upo kwenye ajira yako, una degree mbili tunafahamu ya PhD na Mzumbe, tunajua yote tunayajua.
Ndio.
Lakini unaweza ukawa chawa kwa mtu fulani.
Nitakuwa chawa? Hapana. Mimi ni mwanafamilia wa Too Much Money. Mimi ni project coordinator wa Too Much Money.
Basi sawa. Wewe si project coordinator.
Coordinator wa Too Much Money. Huwa wakiandika proposal zao lazima zije kwangu, zipige nizipige msasa ndo wanazipeleka mbele.
Moja yako
Basi nafuta kauli.
Na ni shemeji mtarajiwa wa Fred Vunjabei kutoka kwa Hamisa Mobetto.
We. Hey!
utamwangusha wewe.
Nakwambia mimi ndo shemeji mtarajiwa.
Utaniangushia kama
Wengine wote wanaotudanganya watakuwa wanachezewa, lakini Fred moyo wake uko kwa Hamisa Mobetto
Mwijaku utaniangushia.
Hey!
na anakwenda kumuoa.
Utaniangushia.
Mama yangu.
Shika kidole cha
DC.
Anasema shika kidole kitupinge.
Kwa manake wanawake wengine ambao kuna Fred Vunjabei wanadanganywa, wanachezewa tu, wanatumika, mwisho wa siku anawamwaga.
Mdanganywa.
Lakini moyo wa Fred Vunjabei upo kwa Hamisa. Lakini Hamisa moyo wake upo kwa nani? Sawa, moyo wa Hamisa wa Fred uko kwa Hamisa, je, wa Hamisa upo kwa nani?
Je, moyo wa Hamisa.
Kwa unaweza kusema kwamba moyo wa si nini, lakini kumbe yeye Hamisa anamfikiria mtu mwingine kabisa. Wewe ndio huyo ambaye kwa sababu unajua kwenda kula bata, unajua lazima kuwe na mkono wa mtu jamani, tuangalie. Kwa sababu kama kipindi kile chumba ambacho analala Kajala ameenda na mtoto wake, ilikuwa si milioni ngapi? Milioni 1 sijui na laki 4 sijui kwa siku. Unaona sasa kwamba ni kraski, na akasema kwamba wataweza kumpigia na hesabu. Alisema kwamba atakaa mwezi mzima, akaanza kupigia hizi wataweza kweli, ni kweli anachokiongea au anatuzingua tu. Kwa hiyo nilikuta hata kama analala kwenye chumba cha laki 6, laki 7 Hamisa, jumlisha kula kwa siku anakuta anatumia milioni. Milioni kila siku, wamekaa wiki moja milioni. Hizo pesa ndugu yangu kweli. Pamoto kama hana mshikaji.
Yeah.
Hapo ni kazi sana. Pagumu.
Huyu aongeza kwamba huyu atakuja kumbuka siku moja. Ka Vunjabei si aoe tu jamani, haya mambo yaishe.
Ila mwaibishe. Si akiwa itakuwaje, ataibika Mwijaku
Na nataka tuniongee kitu kwamba Fred Vunjabei naona komenti zake nyingi bwana zinaenda kwa mheshimiwa
kwa ya mheshimiwa ya kule japokuwa anasingizia kwamba tumesoma wote si nini nini, tumekutana sisi sekondari vitu kama vile, lakini watu wanasema lisemwalo aga lipo.
kuliko huko kwa Hamisa. Unajua kwa Hamisa Fred Vunjabei hajawahi kucomment.
Na ni kitu kizuri hata kama tunamuongea mheshimiwa kwamba Fred Vunjabei inaonekana kabisa anamhitaji, sio mbaya, ni kitu kizuri na ni jambo zuri pia ambalo tuna yeah.
Kwa sababu wote wako single, hamna aliyeko kwenye ndoa. Kwamba kusema mnanivunjia heshima, hapana.
Yeah, ni juzi kati hapa watu wakaanza kuunganisha, wakaanza kuangalia mheshimiwa DC, DC wetu alikuwa anamwangalia Alikiba kipindi anaongea, kipindi kile ameitwa kwenye kuwa mabalozi wa jiji la mambo ya usafi, kwamba alikuwa anamwangalia yani kwa jicho la fulani, sema watu wasema kwamba angalia DC anavyomwangalia Alikiba, anamkumbuka mbali sana, Alikiba anavyoongea anamkumbuka mbali sana.
Sawa.
Unajua ni mahusiano ambayo pia yalidumu sana, alafu walikuwa nafikiri, walikuwa naona mbali sana.
Watu.
Kipindi hicho Alikiba na pamoja na DC Jokate walikuwa wanaona kwamba tutafika mbali sana, lakini mwisho wa siku mambo yalikuja kaishia njiani, hatujui sababu ni nini. Kwa hiyo huwa inatokea.
Sasa kwamba huyu baba hamnazo kabisa akilini. Kwa sababu kwamba this guy brain, his brain doesn't work. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Kwa hiyo anachomaanisha ni kwamba Fred Vunjabei anaenda kuoa tena kwa mara nyingine mchawi. Na kwamba anaenda kumuoa mchawi anytime soon.
Jamani. Kwa Hamisa shapitisha ni mchawi.
He's gonna marry the witch anytime soon.
Kwa maana yake Diamond sasa hivi naye aweza kumcheka nani Hamisa kusema kwamba nataka kuniloga. Wewe unataka kumloga Harmonize, weka mkono hapo tu unaweza kwa uchawi. Kwa sababu Diamond naye uchawi ni mle mle.
Sasa kwamba what's happened to American billionaire?
Nani huyo? Rich Forever. Okay, siku hizi mbona nipo kimya. Na Mwijaku pia alikuwa anashadadia sana. Ni nini? Unajua Mwijaku anaongeaga, anavuka, yaani anaongea mpaka anavuka sehemu ambayo ni yani anavuka mipaka unaweza kusema anaenda sehemu beyond. Hamisa.
Sasa kwamba sasa kama moyo wake wote upo kwa huyo mkosa lipsi. Eti, mbona comment nzuri nzuri zote zinaishaga kwenye page ya Jojo?
Swali la kujiuliza. Labda sikuwapoteza watu sometime.
This guy is smart.
So smart akifanya kitu fulani unasifiwa, congratulations, yeah, umeweza ni nini? Vizuri sana vijana wanaweza wakiwezeshwa sasa hivi. Fred Vunjabei kijana fulani hivi ambaye vijana madada wengi wakimwangalia watamani da, sasa ningekuwa naye mimi. Ni kijana fulani ambaye yuko smart, afu pia ana pesa. Ogopa sana mtu wa hivyo. Uko smart afu na pesa nini nini. Kina Mondi akishuka sehemu kako single, akafuka na hela, kako smart, alafu nikeje. Yaani sio kwamba sema sema da sasa. Ndio kwa hadi unakuta vijana wakaa kijiweni, mimi na muda jawe kwetu, mimi nakubali, nampa dadangu. Vijana wanapenda mseleleko. Tafuteni hela nyie, mna fikra za
Ila wanaenda Mbezi bila taarifa.
bila hodi yani, wanafika kutumia. Kuja kwa dada. Au unakuta asubuhi kwenye remote tu anaangalia, hii tamthilia kali hii, jua kali. Jua kali ni hatari sana. Mpaka jioni inakata, yuko pale kwa dada. Fanya kazi wewe. Haya mawazo, unajua watu ambao tuna hela ndio tunawazaga vitu vya kwenda kukaa kwa dada, kukaa kwa nani, kwa sababu kuna vihela. Dadangu yuko Arusha, mwaka nunuaga Tanzanite. Ngoja je niende kamsalimie. Tafuta hela.
Sasa kwamba huyu si chawa na uzuri ategemei yoyote, ndo maana yeye huongea hovyo hovyo. He has nothing to lose.
Okay, Mwijaku sio chawa.
Au itakuwa hivi ni fekelo yetu, fekelo lake.
Sasa kwa sasa sio Mwijaku kweli mwenyewe huyo?
Eti uzuri, eti, no.
Uzuri huyu sio chawa. Ni Mwijaku mwenyewe anajitetea. Ana kazi, ana degree 2. Kumbe ni yeye mwenyewe tu ana kwa puti chochote hata kama kiongea.
He has nothing to lose.
Kweli sio Mwijaku huyu.